Karibu tena na tena, karibu tena na tena mfuatiliaji wa 69 Media. Hapa tunakwambia exclusive updates. Kila kitu kinaanzia hapa, na ukitaka kupata updates zenye uhakika zaidi njoo hapa 69 Media. Pembeni yangu nipo na mrembo, naanza kuchapia, anaitwa Sarito, rafiki yangu sana.
Unayo confidence.
Mambo vipi kwanza?
Poa tu.
Ongea kama unavyoongea bwana.
Poa.
Ngoja nikuwekee mic vizuri hapa.
Naongea nini?
Hapa nitafutie sababu ya kutokusikika.
Nipo poa kabisa, sijui wewe.
Kwa Mtanzania asiyekufahamu, wewe ni nani?
Mimi ni Sarito.
Ni Sarito, tunajua unaonekana kwenye sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ya watu ambao wanakufuatilia pia kufahamu zaidi.
Ah, okay. Mimi ni Sarito. Mimi ni mwigizaji. Yeah, pia ni video vixen.
Sasa hivi upo kwenye tamthilia gani?
Sasa hivi nipo kwenye, sio tamthilia, ni movie ambayo ipo Azam sasa hivi inaitwa Kipenda Roho.
Ni movie. Kwa hiyo ni movie yako ya ngapi tangu umeanza maisha ya?
Sijui ni ngapi ila ni nyingi. Ila pia kuna series ambazo pia tumeshoot, zipo kama 3 bado hazijaruka. Ndio hatujazimaliza bado, ila soon tu zitaanza kutoka.
Uligundua vipi kama una kipaji cha kuigiza?
Mimi nimekuja kugundua kama na kipaji cha kuigiza nilipokuwa nasoma. Nilipokuwa nasoma shule ya msingi. Nilikuwa najua kuigiza sana yani. Unajua nimejuaje? Mimi nilikuwa naishi na bibi yangu. Unaelewa? Ila kuna muda akiwa tunaongea yani, akiongea kitu mimi najifanya kama yani si unajua
Unajichetua.
kama kupretend. Alafu unakuta familia nzima inacheka. Yaani wewe muigizaji, muigizaji kabisa. Wewe utakuja kuwa muigizaji. Yeah. Kwa hiyo bibi yangu ananiambia mtoto huyu ni msumbufu, hujui nini, ana mapepe. Mimi unakuta bibi yangu anaongea kitu cha serious. Mimi najifanya kama ni sijui yani iko vipi. Kwa hiyo nimekuja kugundua mimi na kipaji cha kuigiza nilipokuwa nasoma shule ya msingi, na kumbuka tena nilikuwa darasa la 5. Alafu pia shule nilikuwa ni kiongozi wa utamaduni, mambo ya michezo, ya uigizaji. Unajua ile kwamba leo tunataka tuigize kitu fulani wanakuja sijui nini. Mimi ndo kiongozi wao. Kwa nakata mauno. Yeah. Kwa hiyo nimegundua na kipaji hicho, na nilivyomaliza tu chuo. Maana nimesoma Zanzibar. Nikajaribu tena, nilikuwa na shoot movie. Basi na hii ipo kwenye damu naona.
Nyumbani kuna mtu mwenye kipaji kama hicho?
Amna. Kipo kipaji cha kuimba tu.
Nani anaimba?
Kuna ndugu yangu mmoja anaimba.
Amesha kutoa wimbo kaenda wide, nini viral kidogo.
Yeye mwenyewe anamuogopa babake, ila anazo tena karekodi na anaimba vizuri tu, ila kutoa mwenyewe anamuogopa babake because babake mwenyewe hapendi mambo hayo.
Unaamini kwamba mzazi anaweza kawa kikwazo kikubwa sana kwa mafanikio ya mtoto wake?
Naamini.
Kwa namna ipi?
Hasa mfano mimi hapa. Mimi unajua mpaka sasa hivi babangu hapendi kazi ninayofanya. Hapendi kabisa. Lakini yeye anatamani mimi nifike yeye anapopataka. Ndio wazazi ndio wanatusomesha kwa hela nyingi sana, wanatujali. Lakini sasa mimi nimemwambia babangu nasoma, nimesoma mpaka diploma tu.
Ya nini umesomea?
Nimesomea ICT engineering nimesoma.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyofika unakuta unafanya unasoma lakini kila ulichokisomea haupati kazi. Alafu kile kitu ambacho unakipenda unakipatia kazi. First one mimi nimwambia baba, mimi kusema kweli kuigiza ni mimi ipo kwenye damu. Na pia kama kuendelea kusoma nitasoma huko, bado mimi mdogo nitasoma. Lakini mimi napenda kuigiza. Yaani unajua mtu hata kama unakuta kwenye kazi mtu ananikasirikia, yani unajua sisi wadada hivi. Mimi pale sijali, utajua wewe. Na mkanyaga kama kawaida, yani tunaigiza na shoot, yani napewa script na kalili na kwa kile kitu ambacho kama na kalili page nzima inakaa kichwani kuliko kama nilivyokuwa nakaa shule nasoma, yani
Notes.
Yani sielewi. Mi nikaambia baba, ngoja kwanza nijaribu huku. Kajitahidi, nimejitahidi, lakini nakumbuka ya kwanza kabisa na shoot series ya kwanza kabisa. Ile jeraha ya nani ya Chuchuanzi. Nimeshuti nikajiangalia, nikasema mimi naweza bana. Bila nini mwenyewe siwezi. Mamangu akaniambia sawa, lakini si unajua mimi babako atadhani kwamba mimi nimefanyaje?
Nimekuruhusu.
Nimekuruhusu, lakini wewe mwenyewe ongea naye. Oh, hatuko sawa mpaka sasa hivi, unajua hapendi hii kazi. Lakini ipo siku atakuja kuamini ninachokifanya.
Kwa hiyo una imani kwamba baba yako kama angetia maono zaidi au juhudi zaidi kukusapoti, sasa hivi tungekuzungumzia mojawapo wa maproducer wakubwa kabisa wa movie.
Tena ningefika mbali sana. Kwa sababu mwenyewe mimi natamani nifanye kitu changu. So yani angekuwa yupo pamoja na mimi, ina maana kwamba angenisaidia, kuna vitu fulani hivi, angenunulia kamera, sijui nini, kwa sababu babangu ameishi hapa, yuko hapa Tanzania.
Yuko wapi?
Yupo Saudi Arabia. Na kumbuka nilivyoendaga, nilivyomaliza tu nini Orevo, nilienda. Nilivyorudi. Yaani kwa nini yani kile kitu nisingekifanya nikiwa kule kule? Unajua kuna kamera nzuri unajua. Basi. Yaani kile kitu kinaniuma, bado ningefanya juhudi pale pale, hata kama zingekaa mpaka leo, lakini ningejua ningezitunza.
Na unatamani kumwambia nini baba yako?
Yaani natamani angenisikiliza, angejua ninavyo feel. Yeah. Yaani angejua ninachofanya, napenda sana mambo ya sanaa. Yeah. Na pia yani nitamani pia angekuwa ananilipia ningeenda kusomea kabisa Bagamoyo.
Kuna tofauti gani kati ya mtu anayefanya kazi za sanaa aliyesomea na mtu ambaye ana uzoefu tu? Katika game umesha experience hivyo vitu.
Mimi naona kipaji, ukiwa na kipaji hata hujasomea. Ila sasa unajua wewe huwezi kujua vyote. Kuna ukienda mtu kusomea kule sio kwamba tunasomea ni zero. Unaenda pale yani unasomea, kuna vitu vingine wewe mwingine huvifahamu, unajua kwenye game. Aya, unaweza ukakuta mbona mimi ninavyoigiza, afu kama dada mwingine anavyoigiza. Unaweza kabisa ukasema huyu alisomea au ni kipaji. Why mimi niko hivi? Mbona mimi nipo hivi? Mimi naona viko tu sawa. Yeah. Kwa sababu kama mimi nimezaliwa nacho kipaji. Kipaji nilicho nacho mimi hapa, sijaenda kusomea, nitamfundisha mtu mwingine ambaye yupo pembeni yangu. Yeah.
Huyo ni Sarito, mojawapo wa waigizaji wanafanya vizuri kwenye baadhi ya tamthilia na filamu hapa Tanzania. Tukiendelea na haya mambo, hii ni Life Mixtape inaitwa podcast yetu.
Yes.
Tunapozungumzia maisha halisi, wewe kama msichana hupendi vitu gani kutoka kwa wasichana wenzio?
Unafiki. Unafiki. Na yani unajua, yani unajua kuna wanawake wengine, tuseme sisi wasichana, sio wanawake, maana ukisema mwanamke ni mtu kashakuwa ni mama. Sisi wasichana hatupendani. Yaani utakuta mbona mimi nilipofikia level fulani kama hapa naenda hapa, hawezi akachukua ile umeposti kama series, aende akaiposti, kuna mwingine akaiona akakunene vizuri. Lazima tu ataingiza chokochoko. Na hatupendani pia akiona mtu kabisa una date na mtu yani huyu afu yeye hajampata yule mtu. Sisi wasichana hapana kwa kweli. Yaani tuna unafiki afu tunapulizana, tunageukana, hatupendani kabisa. Na asilimia kubwa mimi unajua sasa hivi sina rafiki.
Kwa nini umeamua kutokuwa na rafiki?
Yaani sina rafiki kwa sababu mimi ni mtu ambaye najitolea sana. Nina upendo sana na marafiki zangu, lakini wao hawana upendo kabisa. Mimi mtu anaweza kanipigia simu, Sarito, na shida hivi naomba unisaidie. Nipo lazima mimi Onesmo nisile kitu ambacho siende saluni, nisiende kubandika kope, nisibandike kucha, lakini ngoja nimsaidie mtu. Ngoja wewe uwe na shida. Tena atakudanganya. Sijui nini. Baadaye unakuja kumuona kwenye starehe kaposti, anakunywa Hennessy, Jägermeister. Alafu wewe akiwa na shida anakuomba. Kwenye raha zile wala hakujui. Anakutafuta kwenye shida. Mimi nikaona tu bora. Unajua mimi sana sana mara nyingi sana marafiki zangu wanaume.
Kwa nini umechagua kuwa na marafiki wanaume?
Unajua wale bwana wanaume sio wanafiki. Alafu mimi namwambia kabisa kama umeamua kuwa BFF wangu, mimi najua Hamna urafiki wa kiume. Nitaenda tu, lazima ataenda kubadilika mbele. Atanitaka au maybe atani approach. Lakini ni wana urafiki kwa sababu vitu sasa hivi kwenye hii dunia vitu si vya mahusiano, vitu vya kawaida. Unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu sio mnaenda tu, lakini sio mwanaume wako permanent, lakini kuna vitu akakusaidia kiushauri, kimawazo, yani Sarito usifanye hivi, fanya hivi. Pia huo ni urafiki mzuri. Sasa utakuta unamuomba kabisa ushauri mwanamke, unamwambia samahani rafiki yangu. Huyu na anajua kabisa mchumba wangu ni ana hela. Utamwambia mimi mwanaume wangu ni ana hela sana, lakini mbona nikimwambia nataka kitu fulani ataniagizia anipe hela mkononi. Nataka anunulie gari, aliniambia atakununulia. Lakini sasa hivi simuoni, achana naye huyo. Wewe unamvumilia nini? Angekuwa ni mnunuaji angenunua. Umekaa kwenye mahusiano mwaka mzima kununulia gari. Huyo si ni nani? Kumbe anakunini? Anakupamba.
Huyo mwanamke sasa.
Anakupambu ili atoke akageuze kule. Aenda akaongee uongo kwamba Sarito kasema hivi na hivi, anakunini nini, anakuvumilia tu. Yaani ndo wanawake ndo tulivyo. Wivu wa maendeleo, wivu wa mahusiano, yani wivu wa kila, yani muonekano. Kwanza ukiona mtu amekuzidi, yani ni wivu. Hapana. Mbona mimi sipo hivyo? Yaani mimi sipo. Mimi nikimuona mwanamke mwenzangu anafika sehemu, mimi nafurahi. Mimi na rafiki yangu mmoja hivi, kama unamjua Keri. Keri si unamjua?
Yeah.
Umeona yule, mimi na yule tumetoka mbali sana. Japo sio nini, lakini mimi yule sio rafiki, yule ni ndugu. Umeona kwanza anafanya kazi. Mimi kila siku tunaongea, nampigia simu. Sawa, kanizidi au amemzidi au tumezidiana au tuko sawa, lakini unakuta tunaushauriana vitu.
Yeah.
Na yeye ananiambia, Sarito usifanye hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yeah, hata kama ana mambo yake lakini hatunafikiani. Mimi sijui moyoni mwake, ila kwa mimi sijai kumnafikia kwa sababu hata umeona kazi anafanya. Namuuliza, ananiambia usijali hivi na hivi na hivi na hivi. Na unamwona sasa hivi ana shoot. Sasa mimi nimuonee wivu wa nini? Yeye ana shoot. Na mimi nina shoot, anaona kazi zangu. Yeye anaitwa kwenye media na mimi naitwa kwenye media. Sasa hapo wivu wa nini? Maana ni same same tu, vitu vya kawaida.
Umeshawahi kuingia kwenye mgogoro wa mahusiano, aidha labda ukasingiziwa unatoka na Onesmo, lakini wewe hujawahi kutoka na Onesmo?
Ya, hiyo kitu tena mimi nishasingiziwa sana. Unajua mimi Maarufu.
Na mtu maarufu au?
Sasa ngoja nikwambie Onesmo. Umeona mimi? Mimi ni mtu ambaye mimi naishi kwenye maisha yangu, mimi si fake maisha. Na kwenye maisha yangu sijisifii. Mimi nina nyota yangu mwenyewe Mungu alionipa. Na ninaweza kufuatwa na msanii mkubwa wewe mwenyewe huwezi kuamini kwamba Sarito amefuatwa na msanii huyu, lakini sijawahi kuweka vitu wazi eti nimeposti, nimepiga picha, sijui nini. Sijawahi. Lakini sasa hivi mimi nikiwa nimeenda sehemu mfano na msanii tu ameniita, tunaongea. Lakini mimi wananijua, yaani mbona hata ningeenda kwenye mapati nikikutana na msanii yoyote lazima anijue. Atasema Sarito hivi na hivi, kikaa wadada pembeni. Watatoa kama wanamjua, wanampa maneno. Yule kachukua mume wangu, yule hajatuli, yani malaya sijui nini. Sasa afu sasa yule ambaye anaambiwa atakuja ananiambia mimi. Sasa hajui kwamba yule mimi sio mwanaume wangu, ni rafiki yangu tu, ni washikaji. Anakuja na
Katika hao watu maarufu kuna mtu unajua, kuna sometimes kuna vitu hata ukiviweka wazi havidhuru. Hebu niambie ni nani uliowahi kuingia naye kwenye scenario hiyo?
Yaani kwanza unajua kuna mtu ambaye unaweza ukamzungumzia. Alafu kuna mwingine hata ukimzungumzia siwezi nikamzungumzia. Yaani unajua kuna mtu unaweza kusema ya namtaka nimzungumzie, mfano Dori. Si ndio?
Yeah.
Au Nana Dori. Au wasanii muona Lulu, mfano kina Lulu Diva nani. Unaweza kusema namtaja ni kwa sababu ya hata kisema na kitu kanizidi. Yupo sehemu fulani, unaweza kumzungumzia. Yaani huyo ukisema hata nimzungumzie ni aibu. Yaani kwa sababu gani mimi na yeye hatujawahi kukaa kwenye tukakaa chini, nikakaa na shida au nikamwambia eti nikamfuata nikamwambia mimi nina shida naomba unisaidie.
Sijui naomba usijala leo, sijui sina kitu fulani naomba, sijawahi na wala hajai kunilisha wala kunivisha na hanisaidii chochote.
Mm. Mm.
Kwa mimi hata nikisema namtaja, mimi naona mwenyewe nitajishusha tu CV yangu.
Mm.
Brand itashuka, sitaki.
Umemzidi.
Yaani saba kidogo hela. Mimi kusema mimi mwenyewe babangu ni ana hela, mimi babangu ana hela.
Mm. Mm.
Mimi sio mtu ambaye wa kuonyesha vitu vyangu au nikajitangazia.
Mm.
Mimi babangu mwenyewe ana hela.
Mm.
Sisi familia yetu yenyewe ina hela.
Mm.
Ila mimi mamangu kila siku ananifundisha. Unajua sisi ni watoto wa Kitanga.
Mm.
Kabla hatujaanza kukua na kufika sehemu lazima tufundishwe.
Mm.
Cha kwako ni chako.
Mm.
Cha mzazi umekutana nacho ni cha mzazi, lakini japo ndio baadaye utakuwa ni cha kwako, lakini pambana na cha kwako kwanza.
Mm.
Sasa mimi huyo nahisi kanizidi kwa sababu baba yake ndo ana hela.
Mm.
Na afu mimi hela zangu ni za kufanya maisha.
Mm.
Mimi siongi mwanaume. Simtongozie hela yangu nichukue, nimpe mwanaume nimtongoze. Ndio maana nakwambia siwezi kutaja kwa sababu ananishushia brand.
Katika maisha yako hujawahi kumpa pesa mwanaume kabisa, hata kwa bahati mbaya,
Yaani hata kwa bahati mbaya. Na hata kama nikimpa tunaandikishana atanitoa hela yangu, bali lazima atailipa.
hata 1000 tu.
Hata 500.
Kwa hiyo wewe huwezi ukampa mwanaume pesa.
Siwezi kumpa mwanaume pesa kwa sababu kikwetu hairuhusiwi. Sasa unampaje mwanaume hela? Mwanaume ndo akupe wewe pesa.
Aya, amekwama
Hapo kwenye ndoa labda kwenye mahusiano yani amekwama kweli na lazima na, yani hivi unanijua? Hivi unanijua mimi? Tunaandikishiana hapa kabisa.
kwamba mimi Onesmo Sarito
Mimi Sarito nimemkopesha Onesmo 100,000 tarehe fulani na ushahidi wangu.
na kwa mjumbe, na kwa mjumbe.
Kwa mjumbe au mamangu awepo atie sign, atairudisha hiyo hela. Sina urafiki na mahusiano mimi. Yaani ukiona hivyo noma. Sitaki.
Kwa hiyo yani huwezi kumpa mtu bila huwezi kumpa mwanaume pesa mpaka muandikishane. Jamani.
Siwezi kozi. Kwa sababu gani?
Mm.
Mimi najua hela yangu naenda kumpa naifanyani. Akienda kumpa mwanamke mwingine ahonge. Nyewe mnatabirika. Kaka. Mmepambana nipate hela yangu. Unaniomba sasa tunaomba hela. Nakupa 100,000. Unajua nafanyaje? Nitakaa hivi kwanza. Kwani ile hela nampa naipeleka wapi?
Mm. Mm.
Kama kitu vipo, hela naipeleka. We, afu unatoka. Awe, unaenda kumpa nani hela yangu? Mwanamke.
Kwa hiyo kama ukinipa hela nikuandikie na matumizi.
Tafuta yako umpe. Onesmo, si unanielewa mimi siwezi, yani kwanza hata kama nikikupa hiyo hela nitailaani.
Mm. Utaela
Kwa sababu gani? Mimi siwezi kuamini Onesmo hela yangu unaipeleka wapi? Hela yangu unaipeleka wapi? Nyie wanaume mnatabirika, umekushuta mnamchukua demu, yani umempeleka mtu hoteli huko kamlipia hoteli na hela yangu.
kusaidiana.
Saidiana. Tilia sumu.
Hivi ulishawahi kukerwa na tukio gani kwenye maisha yako ya mahusiano mpaka ukasema mimi mahusiano siyataki tena? Hebu share na mimi kidogo hicho kitu na wafuatiliaji wa Life Mixtape. Ilikuwaje?
Kitu yani
Ilikuwa mwaka gani?
mwaka juzi.
Ehe.
Sio mwaka juzi. Unajua mimi na miaka mingapi sasa hivi sipo kwenye mahusiano?
Mm.
Lil.
Mm.
Huu mwaka ngapi unajua?
Mm.
Huu hii 2025.
25, eh.
Minne.
Una miaka 4 haupo kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano.
Kwa hiyo ina maana hata hujawahi kufanya mapenzi miaka 4.
Sasa kufanya mapenzi, tofautisha mapenzi na mahusiano. Unajua kuna ile, wewe umeniuliza swali.
Mm.
Unajua maana mapenzi? Kufanya mapenzi, tunafanya tu kawaida, tunaweza ukaji nini mwenyewe huko ukaji nini.
Kufanya mapenzi.
Na ongea ulivyoniambia upo kwenye mahusiano. Ni mwanaume mtu ambaye anakuuliza why sasa hivi uko wapi?
Unafanya nini?
Unafanya nini? Umekula baby?
Mm.
Unataka kitu fulani. Hizo care hizo.
Mm.
Sijazipata kama na miaka 4 sasa hivi.
Ilikuwaje?
Bwana, mimi nakumbuka Sarito.
Mm.
Mimi mtoto wa Mantogoro Msambaa.
Mm.
Nilimpenda mtoto wa mtu.
Mm.
Nilimpenda yule kaka. Mimi zako nikipenda nimependa.
Mm.
Yaani sitaki wala sisikii wala sioni.
Mm.
Na care kama ninavyo mwanaume. Yaani kama nimeolewa.
Mm.
Ndio na sisi kikwetu tunajua ukikea vile hata unajua ukienda kumnawisha mwanaume yote maji mfano anakula. Si yetu hairuhusiwi.
Mm.
Unachelewa kuolewa sana.
Hauruhusiwi kumkea mwanaume ambaye hajakuoa. Ila kwa sababu si unajua tofauti na zamani mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika.
Mimi nilimpenda yule mkaka. Nilimpenda sana. Nilimpenda kupitiliza. Lakini kitu alichokuja kunifanyia ni kwamba niliumia sana. Sana. Yaani mpaka unajua nilikaa, nilivua nguo zote nikakaa kwenye kioo, nikajiangalia kwanza, au ni nuksi, au nimefanyaje? Mbona nipo hivi? Kwani mimi na shida gani? Yaani kitendo kilichoniuma mpaka leo mimi sitakuja kusahau ni mwanaume wangu kuenda kudate na mwanaume mwenzie. Yaani hicho sitakuja kusahau. Niliapia yani unajua
Yaani mwanaume wako ukamkuta na mahusiano na mwanaume mwingine.
Sasa sijui ni mahusiano au sijui ndo amekutana hiyo, mimi ndo iko yani nakusikia, najua na naona. Imagine mtu unafanya jambo, ulaliki nilinyooka. Unajua nilinyooka, unajua kunyooka eh?
Ulikuja kugundua vipi?
Kuja kugundua mama nani baadaye huko tena ndo nikaja kupata feedback nzuri na ushahidi.
Ehe, ilikuwaje?
Mimi nilifuma kwenye simu. Kwenye simu. Yaani sitaki kusema kwa sababu nikiongea hivyo na yeye mwenyewe anaangalia guys mambo ya interview.
Lakini tupe tu. Yaani ulifuma kwenye simu kitu gani kikaa?
Kwenye simu. Unajua kama wewe una mambo yako, una save jina la kike. Ila mimi ningemkuta ana cheat na demu au nimemfanya demu hivyo vitu vingine, mimi ningesame kwa sababu unajua ni wanaume. Ukuta ile jina kabadilisha la mwanamke. Alafu namba inakuwa inapigwa. Kuna siku mimi kabisa nilikuwa namsikia anaongea. Mimi anajua sipo, ila mimi nilikuwa namsikia kabisa ndani anaongea. Sasa mimi ni mtu hivi, ukikaa na simu yako nafanya hivi hivi na kuangalia. Kwa mimi nikajua na password yake. Sasa yeye alijua vile vitu, akifuta mambo yake yote vinafutika. Hajajua kama kuna dustbin. Kwa mimi nilishika simu nikaenda kwenye dustbin, nimekuta, yani unajua sio tu picha.
Wakiwa wawili.
Na yule mtu nikaongea naye, nikakata simu, nikaangalia tena profile, nikaangalia jina, naangalia na message. Imeenda imeenda, nakuja na ananiambia, huyo hakufai. Unajua huyu ni yani huyu ni malaya sana. Kumbe anaongea vile, kumbe yeye ndo muhusika. Unajua wanakuwaga na wivu wale watu. Kwamba maneno yale ili mimi niache, yafanyaje? Fight. Kaniambia yeye mwenyewe nikamwambia kuwa serious cause mimi mwanaume sio mwanaume. Yaani nimemdanganya kwamba mwanaume mimi nimekutana naye tu sehemu ya starehe na wiki naye moja akaanza kufunguka. Nilichanganyikiwa. Tena mimi ndo nampa hela. Na hapo pia namshia kodi. Kwa mimi kila wiki siishiwi kuumwa UTI. Na dokta wangu pale nanili Ukairuki hospitali. Akaniambia hivi, Sarito, hebu acha kufanya mapenzi kama wiki mbili au tuseme acha tu kama hiyo wiki. Usifanye kabisa. Na mimi mwenzio nimenyooka, unanijua. Ni sitaki, sitaki. Na sijafanya kweli. Nimevumilia, sijafanya. Sijaumwa mimi. Kwa hiyo kumbe unabebika, unamfanyia mwanaume hivi, kumbe unanyonya sehemu chafu ambazo yeye mwenyewe alikuwa anafanya kwa huko. Kwa hiyo toka siku hiyo sijawahi tena.
Na unahisi nini kwenye moyo wako?
Kuumwa. Kwanza niliumwa. Kwanza, yani unajua nikaa hivi nilikuwa na ganzi na nishika umu. Nilikuwa ninatetemeka, nimenyooka, nilikuwa mweusi. Nikasema kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, Sarito utakufa, acha mambo ya ajabu. Wenzako huko ana relax, wewe unazima hapa. Mpaka nikamwambia mama yangu. Mama ananiambia, Sasa kwa nini? Basi rudi nyumbani mwanangu, sijui ukafa. Mimi mama yangu unajua niko peke yangu. Yaani mimi unajua, peke yangu.
Ulisema umezaliwa mmoja.
Mamangu ananiambia naomba mwanangu rudi nyumbani. Rudi. Sitaki kukaa hivyo. Naambia mama, na mimi nipambanaje, nitapambana. Kwa hiyo nimekaa ni tuseme kama mwaka mmoja na nusu ndo nimecover. Ile tukio limeniumiza sana. Kwa hiyo ndo maana hata nikiwaona yale madudu yale nachukia, ni sitaki hata yaani hata kinishike hivi sitaki. Yaani sitaki. Wanakuingiaga hata nikiingiaga live wanakuaga pale wanaja. Na nyuti.
Tukio gani ambalo unajutia Ulilifanya kwenye maisha yako ya mahusiano ya kimapenzi hadi leo tamani kuja kulifanya tena?
Uongo.
Ulidanganya nini?
Nilimdanganya mtu na mimba.
Ulimdanganya mtu na mimba?
Nilimdanganya mtu na mimba. Yeye alikuwa yani yuko nje. Nikamdanganya na mimba. Akaondokaga hapa, yeye kama ni mtu wa Marekani. Sio mtu wa Marekani, ni unajua anaishi Marekani.
Ni Mtanzania.
Mtanzania tena namtaja, anaitwa Eriki. Eriki yule nilimdanganya mimi nina mimba. Basi baba tu akawa analia, anakia kabisa, akipiga simu naika nguo tumbo ili nipate tu zile pesa.
Manguo.
Sasa kumbe yeye alimtuma mdogo wake, naye anakaa huku wapi huku? Vikindu ni nje ya kwenda wapi huku?
Uza
Ukitoka Vikindu kile kitu kinachofuata kitwaje?
Wewe huko kwenu Kisemvule.
Kumbe ana ndugu yake pale Kisemvule ambaye anasimamia zile nyumba zake na nini. Mimi hapa sikujua kwamba yeye wanawasiliana kwamba mimi na kwa sijui. Yeye akaniambiaje, nenda kule shemeji yako kuna vitu akakupe vyakula sijui nini nini. Mimi nikatoka dada ndo nikavaa hivi kama kawaida.
Ujienda na mimba. Imeyayuka.
Nijuta. Sasa yule si ndo alinilogaga maana mpaka nikasishiki zile hela dola dola tena. Si ndo aliniloga. Nimeenda pale mimi yani kabisa anajua kabisa mimi na mimba, lakini nilikuwa namdanganya mimba miezi 6. Na maana miezi 6 si kubwa. Mimi naenda mpaka pale na nili hospitali, daktari wangu yule akanitengenezea hadi cheti cha. Hivi unanijua vizuri.
Hadi kliniki ka.
Na nikaa namlipa sasa yule daktari. Ananiandikia vile vipepa vile vikaratasi.
Ya kliniki.
Kasema kweli mimi muigizaji kweli. Hadi gramu zile anaandika. Afu nikitoka hapo nampa hela. Basi zile si zinauzwa tu zile za nini za ujauzito. Anaandika jina kabisa, nikajibadilisha hadi Sarah Eric
Mrs.
Mrs. Bwana alivyokuja kujua. Yaani kwanza hajaongea na mimi. Kaza tuka broke. Nilijua, yani nilijua kuna kitu kiko kimeaka ni broke. Tafuta ndugu zake. Yeye ndugu yake akaniambia, kumbe wewe una mimba, afu una mimba. Sikuona hela tena. Mimi nikopo si uniambie kitu gani jamani. Ndio hicho kwa najutia hadi mpaka leo.
Una
Uongo sitakuja mpaka leo mimi siwezi kumdanganya mtu. Yaani namwambia tu ukweli real. Sasa tu mimi nakupenda, mimi sikupendi. Mimi nimekumisi, kwa kweli mimi sijakumisi wala sihitaji kunimisi. Mimi sasa hivi ndo niko hivyo. Toka ni ile tukio limenikuta.
Umewahi kupima ukimwi?
Yeah.
Mara mwisho lini?
Mwaka jana mwezi wa 12.
Kipi kilikusukuma mpaka ukaenda kupima ukimwi?
Yaani hiyo kwenye familia yetu ndio historia. Tunapimaga hivyo. Kwa sio ukimwi tu, nilipima mwili mzima. Alafu niliumwa, nilikuwa naumwa na malaria, nikaambia anipime full blood. Kwa kila kapima unahitaji ugonjwa wa malaria hii, nini inaitwaje hii?
Full blood nini? Homa ya ini.
Homa ya ini
Mpox.
ile ya doti doti.
Mpox.
Hii mbungo nini malaria inaitwaje hii?
Dengue.
Dengua, UTI, kila kitu nimepima. Nilichoonekana nilionekana tu na malaria dudu wawili. Na wakanipeleka peleka tu hao, nikapona. Ndio mpaka leo sijaumwa tena.
Hivi ilikuwaje situation yako wakati unasubiri majibu ya ukimwi?
Mimi sikuwa na shida kwa sababu niko real. Kwa hiyo unajua toka nimeumia kwenye mahusiano, mimi nikaa sikutani na mtu kavu. Natumia kinga. Kwa hiyo nimeenda pale yani mpaka napima, yani nilikuwa nimerelax.
Kwa hadi leo wewe mwanaume yote anapokutana lazima atumie kinga.
Lazima kinga.
Akisema mkapime ndo mkutane.
Sawa.
Kwa hata sasa hivi kikija kipimo hapo unapima.
Napima vizuri bro.
Katika maisha yako wewe ulianza kujihusisha na mambo ya mapenzi ukiwa na umri gani?
Sitaki tu kuwa muongo. Mimi toka nipo shule ya msingi napendwa na vitoto vitoto, nilikuwa napendwa mimi.
Kwa hiyo ukaja ukakutana kimwili na mwanaume ukiwa na miaka mingapi?
Mimi kuja kutolewa bikra nimemaliza chuo nakumbuka. Na pale Mwenge pale.
Huyo mwanaume ulikutana naye kimwili mara ya kwanza yupo hadi leo unawasiliana naye?
Alinitafuta juzi ila simtaki hata kumsikia.
Kwa nini?
Sitaki tu yani. Wewe umenitafuta. Unajua kwa nini ilikuwa? Maana mimi nimetoa ni bila na akili zangu mkubwa. Kwa na mimi mamangu alikuwa bado hajaja huku Tanzania. Huko huko. Kwa mimi nilikuwa nalelewa na bibi yangu. Kwa bibi yangu anakwambia Dar es Salaam hiyo mjukuu wangu, Dar es Salaam hiyo.
Msamba.
Msamba. Dar es Salaam iwe mweshu, iwe mjukuu wangu Dar es Salaam hiyo utakuja na magonjwa iwe si nini. Okay. Kwa mimi mpaka nilikuwa natoa bikra na kondom. Ndio ukijua nilikuwa nimechanganyikiwa. Kumbe vinauma vile. Ai. Sasa wewe unajua mwanaume na ukimwambia taratibu, ai akaifanya bwa. Oh. Kwanza enda nyumbani kwa nakaa Mbezi. Mbezi Temboni pale natembea hivi najikaza yani unajua. Nimeweka matishu chini, tishu pamba ili si damu unajua zinatoka vile. Kaenda sehemu nimefika pale nikamwambia kanunulie pedi, akanunua pedi. Nikaeka juu. Sasa unajua ukipanda yani vile unauma unakaa hivi hivi vinauma. Kana ukojoa vinauma. Nilipofika nyumbani kaka nikamwambia ufuta namba yangu. Usinitafute tena kwa sababu nilikwambia hivi na hivi. Lakini kusema kweli mkaka akaa na kea unajua. Mpaka akanitumia hospitali akanunua dawa za maumivu. Daktari akatushauri ukienda kule uwe unajisafisha na maji ya vuguvugu yale. Yaani ukiwa unakojoa unapiga maji ya vuguvugu ili usipate Au chukua unatia na chumvi kidogo yani unapona haraka.
maumivu.
Kitia chumvi inauma. Bana mimi nikamwambia tu bwana endelea na maisha yako. Akanitafutaga juzi kwa Instagram anaga namba yangu. Anapiga video call yeye nikakata. Nikamwambia unataka nini?
Kwani alikukosea nini?
Hawezi akaniumiza vile, mwanaume unafanyaje vile unaumiza watu, uumize taratibu.
Kwa hiyo je, akitaka kukuoa sasa hivi uko tayari?
Hapana. Hapana.
Kwa nini hutaki kuoa?
Sitaki kuoa kwa sababu unajua mimi nilitakiwa uniolee ujue. Hey. Ila nyewe wanaume hatari.
Hebu niambie ilikuwaje mpaka ulitakiwa uolewe alafu baadaye ukawa hujaolewa?
Mwanaume sikaja akawa mwezi wa pili.
Ilikuwaje? Yaani hebu mbona umejibu kwa kifupi kwamba alizaliwa akafa?
Si ndo yani si ndo ameoa.
Yaani huyu mwanaume ilikuwaje mkaenda mkafikia hatua ya kutaka kuoana afu ghafla akabadili gia angani akaoa?
Si maamuzi yenu nyinyi tamaa. Na sasa hivi ndio kuonyesha message hapa wifi ananitumia message.
Huyu mwanaume ulikuwa naye kwenye mahusiano kwa muda gani?
Wewe sasa nikwambie ukweli. Huyu mwanaume mimi sijai kudate. Yaani una maana unajua maana kudate?
Yeah.
Kulala naye. Mimi sijai kulala naye. Alikujaga tukutanaga nilikuwa kwenye train. So train bana. Bolt hizi. Zanzibar. Yeye ni dokta Marekani, lakini yeye ni Mpogoro. Wa Morogoro. Na ana hela tu vizuri. Sasa unajua mimi wenzako ukiingia kwenye mahusiano hela zako ukanipa usinidai. Kwa hiyo sasa yule tulikutana kwenye Bolt, yeye alikuwa anaenda Zanzibar naye. Yeye kwenye mambo yake, kwa alikuwa na wazungu sijui yuko anapeleka. But akaniomba tu namba. Mimi nikampuuzia. Mimi nimeenda kwenye mambo yangu kwenye kushoot nakumbuka, nimeenda kushoot, nimekaa kama wiki nikarudi. Yeye akanisumbua nionane naye sana sana. Nikamwambia mimi bosi wangu akawa hataki kutoka. Unajua mabosi tena. Akawa hataki mimi nitoke. Alafu mimi nikopo main, unajua ukiwa muigizaji afu wa main usiku kutoka toka shangaa limekupata.
Wanakutunza,
Likitaka kukupata huko kwa kazi na kufa tena. Kwa mimi nikarudi zangu. Akaniaga kwamba mimi kesho naondoka na ndege ya saa ngapi ya usiku, sijui saa 2, nikamwambia poa. Tunachat, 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 tunachat. Basi tumeenda serious serious. Ametoka kupenda sijui na nini, ila sina mke, sijui nini. Naomba namba ya babako. Mimi babangu ninavyomkumbuka. Kwanza babangu nilimtumia tu akaniani block, akanitafuta mwanangu ndo. Babangu ndo hivyo. Mama akasema Mungu akasema ngoja kwa sababu yeye mwenyewe amesema kwamba ananioa. Na baki huko nitanunua tu nyumba na gari, tutakuwa mimi naendelea na mambo yangu, yeye yupo huko akija atanikuta. Siendi tena huko. Basi mimi nikakubali kwa sababu yeye anapenda kazi yangu. Haya. Mama akasema Mungu ibariki bahati, niambia poa. Kaenda tukawa tunawasiliana mwaka mzima. Mawasiliano akaja akakata mwezi wa 8.
Mwaka jana.
Mwaka jana. Kila nikimtafuta hapatikani, anambia mama, anambia muombe kazi zake.
Akaja akamtafuta mamangu, oh mama, unajua mimi huku dokta, watu wengi nakuwa busy. Nikamwambia fine. Sikasema anarudi mwezi wa 9. Mamangu unajua alikuwa alitakiwa safiri, aondoke.
Kwenda kwa baba.
Basi akaniambia, ameniambia anakuja mwezi wa ngapi, wa 9, tukakaa. Mama naomba ule mwenzangu hajarudi, naomba mje mwezi wa 11. Anamsubiri mamangu. Mimi mamangu anasali. Mimi kuona message za mamangu hapa ananiuliza kila siku Jumapili unaenda kanisani. Imefika mwezi wa 11, mama naomba niko chini ya miguu yako, mwezi wa pili tu mimi mama nipo hapa. Akawa wasiliana na mimi. Mimi haina shida kama muoaji.
Anawasiliana na mama.
Poa. Mimi nakumbuka nimeenda Morogoro. Mimi Morogoro. Ni wanaume. Lakini mimi haniumi sana kwa sababu mimi sijafanya chochote. Kwa mimi hata haniumi.
Kwa ukaenda Morogoro.
Kaenda tangu Morogoro.
Ukweni.
So ukweni kwenye kushuti. Tukaa Morogoro pale tukaingia Dodoma. Kumbuka nilifika pale saa 6 napigiwa simu namba ngeni, nimelala. Mambo, mimi mtu fulani. Umekuja mimi niko Morogoro. Nimeingia sasa hivi nipo Dar es Salaam. Uko wapi? Nikamwambia mimi nimesafiri, nipo sasa hivi nipo Dodoma, nimekuja kikazi. Mimi kesho asubuhi hapo nataka niende Morogoro mara moja. Unaangalia viwanja vyangu na pia kule sikwao. Haya poa, lakini mimi ningependa. Nenda, ukisharudi tunachukua na hapo tunaenda Tanga. Ndio swala. Mimi nataka upande treni urudi kesho asubuhi. Kumbe ile process alikuwa anataka mimi ancha alambe afu asepe. Sasa na mimi pia sinajua kucheza na vichwa vyenu. Navijua. Nikamwambia mimi siwezi kuacha kazi. Wewe kama una nini naye anisubiri. Alafu tunaenda hapo. Baka asubiri kesho kutwa tunaondoka rudi Dar es Salaam, nimchukue mwanaume wangu tuende Tanga tukafunge ndoa. Kaa subiri. Napiga simu. Mama ananiambia, yo mwenzako ananiambia ameenda Kongo, sijui Kongo kuwapeleka wazungu wale wageni. Nikamwambia basi ngoja aende, tushaongea. Ha? Yaani hadi mama yangu. Yaani mama yangu pia unamwona mtoto. Yaani babangu unamwona pia chizi. Kumbe mwanangu kaenda kaoa, mimi natumiwa picha asubuhi.
Nani alikutumia picha?
Na huyo wifi yangu. Sasa huyo huyo akamtafuta. Mimi nakuonyesha, kumbe nilizima simu. Nataka nikuonyeshe kabisa, ukaona natunga hapa. Oh. Wewe nikuonyeshe na message. Nimekaa naona nini message. Naangalia hivi na kwanza niko pale nimecheka kuanzia sebuleni mpaka chooni. Nikafika chooni nikarudi. Watu wananiambia ni chizi, nikamwambia Mungu huyu nyie Mungu. Mungu mkubwa sana. Ngoja nikuonyeshe kusomea message hapa. Hata nalitafuta huko sababu niliblock wote.
Block familia nzima.
Wote. So tunaona rafiki akanitafuta huyu hapa.
Facebook.
Soma message kuanzia hapa utaona.
Wifi huyo.
Soma kwa sauti.
Mambo fulani kaachana na mke wake. Akacheka. Ndugu nimecheka sana. Ndugu anasema anadharau, mara anakaa siku 3 bila kutafuta. Au kamjibu asila, no, mimi nimemblock kabisa, sitaki hata kumsikia pole, anakukumbuka sasa. Mwanamke ndo ana shida. Ananiambia nimuombee msamaha. Subutu Flora, mimi tena sijui nani. Ila ndo alichagua hivyo. Jamani anateseka. Hapo mambo poa za wewe.
Sikujibu, yani kwamba anateseka wa mimi, anateseka mimi ni nani sasa? Kama anateseka mimi nimsaidie nini? Nikamwambia tu mambo. Si umeona?
Kwa hiyo ndio ikaishia hivyo.
Ndio ikaishia hivyo. Sasa mamangu. Mamangu tena na hasira akasema tena huyo yani ajenge gorofa 6.
Hapo nataka kurudi.
Niambia mama sitaki gorofa 6 wala nini, simtaki na yani mimi nikiamua wangu nimeamua. Mama anambia basi mwanangu haina shida basi. Sasa anakuja naomba samani mimi ya nini? Kwamba alivyofanya alijua yeye ni nani yani. Kwanza mimi nimemsema nikamwambia unajua ni mshamba. Kwanza nimtumia voice. Nikamwambia katika maisha yangu nimetembea. Hizo hela unazozishika hizo dola mimi mwenyewe nishazishika. Nimetembea mimi, ningekopa kama ni mtu ambaye najua nifanye mambo machafu. Mimi ningeanza kufanya. Kwa sababu mimi hapa nimelelewa kwanza sitaki kwa Mungu, sijalelewa maisha yale magumu. Kwamba eti siwezi kumkufuru Mungu. Mimi nimelelewa maisha ambayo ni mazuri na sijai kujutia kwenye maisha yangu. Nimesoma shule nzuri, nimekaa boarding mimi. Na hela ninopokea chuo no hela mpaka sasa hivi nazijutia zile hela nilikuwa nazitumiaje.
Kwa hiyo nikamwambia bro, wewe mimi sio kama wanawake zako unakutana nao matapeli. Ila huu mdomo wangu kila la heri. Usije ukanitafuta. Basi.
Hey. Jamani, laana zinapatikana.
Kwa sababu gani mimi sijafanya chochote? Alafu kitu kilichoniuma yule laana akaipata kwa mama yangu. Kwa sababu mama yangu unamfanya mtoto anakuomba mama kazi. Ameenda kumwekea fungu la 10 na akampigia magoti.
Jamani, achaneni na maex wenu vizuri. Haya mambo yapo.
Yapo haya. Bora uniache tu taratibu.
Yaani haya mambo yapo. Kwa kumalizia, hivi kituko gani kwenye maisha yako ya mahusiano? Yaani kapo yako ambayo ukikumbuka unacheka sana, unasema hivi sijui ilikuwaje. Yaani unaona hey, kama sinema hivi, comedy show.
Haipo.
Haipo.
Haipo, ipo na ishaoa huko. Ipo nje huko ishaoa.
Kwa hiyo nyota yako ni ya wanaume wa nje ya nchi.
Alafu sasa nikiwa nao wanaoa. Alafu wanakuja wanarudi. Yeye mwenyewe akaja akarudi kwa kishindo.
Kishindo cha wakoma.
No, mimi nilikuwa mke wa pili, ambaye siwezi kuwa mke wa pili. Nitaweza nikatilia sumu familia nzima.
Ngoja hapo hapo kabla tujaendelea na story. Yaani unasema mfano ikatokea mtu kweli anataka kuoa kuwa mke wa pili. Uwezi ukaolewa kuwa mke wa pili?
Jamani. Yaani kwa hiyo tunakaa nyumba moja au tuna nyumba tofauti?
Wewe si kwako na huyu ni kwake.
Alafu zamzam. Unaniambia mke wangu naenda kwa mwenzio? Sawa. Siwezi. I can't kwa sababu kama nilivyo ningeshaolewa. Nikasema acha tu niishi maisha magumu, nile tu chips kavu kila siku. Siwezi kuishi maisha haya. Yaani mke wangu naenda leo kwa mwenzio. Sawa. Aenda anakaa siku mbili. Arudi. Yaani umeenda umechoka chwa. Unakuja kwangu. Unachoka. Honestly hapana. Kwa hiyo watu ndugu yangu kwa mimi siwezi kabisa. Siwezi.
Kwa hiyo huwezi kuwa. Sasa una uhakika gani kama huyu mpenzi yule naye wewe uko peke yako kwake?
Sasa bora hata msijua kuliko najua kabisa na mke mwenzangu siwezi. Mimi najua. Na ngoja sasa kwa mimi nilivyo. Mimi ni tit for tat. Okay, nionyeshe drama, na mimi nakuonyesha drama tu.
Kwa hiyo akichepuka na unachepuka.
Ukisema usiku mwema, mimi nakwambia good night tu. Ila sasa mimi sijikomoi. Ila yani najua mwanaume huwezi kufanya kwa sababu unajikomoa mwenyewe. Kwa mimi wala sijikomoi. Kwa sababu mimi natumia kinga utenda kwa sababu najua wanaume wengi hamwezi kwenda.
Kwa hiyo ina maana wewe ukikuta mpenzi wako amechepuka na unachepuka.
Siwezi kulia mimi tena. Yaani nikuta umechepuka nakufa lazima. Muda huo sina. Naenda kujituliza. Onesmo, sasa ngoja nikwambie. Haya maisha ya kulia ya shida gani? Mimi sasa hivi nilipofikia hapa nilipo. Sina mtoto, sijui maisha yangu atakuwaje, mamangu ndo yule, nife mapema eti kisa mwanaume ambaye kaenda kuchiti mpumbavu kwa upumbavu. Sina muda huo, siwezi kukulilia. Siwezi kununia. Yaani kwanza siku hiyo utauliza, huyu mbona kajua nimemshtafu tunafurahi. Ujue na mimi nishakupiga kizinga kwa fresh.
Kwa hiyo hata kwa ina maana kwa style hiyo ina maana kunakuwa kuna mwanaume ambaye anakupa faraja hata kabla hujacheat.
Yeah, kwa sababu mwenyewe mnakwaza. Sasa ngoja nikuulize. Mfano mimi nimefundwa mtoto wa kitanga. Nakupa ile mambo yangu mtoto wa kitanga. Mtoto wa watu unakufanya unachojua. Unang'aa huko unaenda kutongoza mtu mwingine, unakubaliwa. Kule ninapokung'aza mimi, ninapokusugua na wale madudu ya migomba. Umetoka nje, mwanamke mwingine kakuona akakupenda. Mimi nakung'aza, wewe unaenda kupenda mtu. Sasa basi haina shida. Ina maana wewe ni kilanga. Kwa hiyo kilanga kwa mimi siwezi eti nikalia, yani siwezi kulia na mtu ambaye kwangu unachokitaka zaidi, yani unachokitaka kwangu, labda ufuate kwa vitu vingine huko.
Jamani, hii haiwezi kaisha sasa hivi. Mimi nafurahi sana kwa kuja. Sasa hivi watu wakufuatilie wewe wapi na unafanya nini ambacho sasa hivi unatamani watu waendelee kukisupport?
Mimi kwanza account yangu ya Instagram naitwa Sarito Lips. TikTok naitwa Sarito Lips.
Lips. Kwa nini Sarito Lips? Unajua mimi na wewe tunawasiliana hivyo, yani ilikuwaje ukajiita Sarito Lips?
Kwani wewe ukiniangalia unanionaje?
Sina kuona mimi, unajua mimi mshikaji wako.
Basi angalia lips
Kwa hiyo una imani kwamba wewe ni mwanamke mwenye lips nzuri sana.
sana, tena laini. Kwa sababu comment nyingi ni lips. Nataka nikulipe nipate tu hizo lips. Kwa sasa basi kuna kitu hapo. Yaani kama mtu anakuambia nakutumia hela nataka tu hizo lips nizichumu, basi kuna kitu.
Kwa hiyo ushawahi kulipwa hela mtu akaenda kuzichumu lips zako?
Anachumu tu, ananipa hela.
Hey.
Sasa ndio sasa nikaona kuna kitu. Kwa hiyo nikasema tu basi acha nijiite Sarito Lips.
Haya. Kila mtu Mungu anamjalia anachojivunia. Kwa hiyo waendelee kufollow.
Kuna wengine sio wana mwingine anaitwa kama Masharafu anajiita Matiti mani. Kila mtu na nini yake. Kwa hiyo mimi nachoomba tu mashabiki yani. Kwa sababu mimi unaona mashabiki sasa hivi.
Naona.
Mimi watu wengi wananiuliza sasa hivi kwa sababu nilishoot ile Penzi ya Sara ya YouTube ile. Kwa sasa hivi nimestop kidogo, nimeomba ni stop kwa sababu kuna vitu vangu haviko sawa. Sije nikaribu kazi ya watu. Nilishoot ile yani pia ipo YouTube. Kwa hiyo kuna kazi nyingine bado zina nini hazijatoka. Kwa hiyo zikitoka wataona kwa sababu na share kote kote. Ila tu kwa sasa hivi wani follow Instagram kule na TikTok na Sarito Lips.
Hayo ni mambo mazuri sana. Tumepiga story nyingi. Hii ndio maana umeielewa mixtape yangu sasa.
Nimeshaelewa kijamwezi.
Hapa tumegusa vitu vingi sana. Vingi, tumeanzia kwenye kazi, maisha ya kawaida, kila kitu. Endelea kufuatilia YouTube yetu 69Mediatz kwa ajili ya vitu vingi kutoka kwenye Life Mixtape. Mimi ni Director Onesmo.